Unachokiona. Tamani sana kuwa na ufunguo wa kwako, na ufunguo wa nyumba ya Daudi utakuwa mabegani mwake. Isaya sura ya 9 na mstari wa 6. Leo sitakuomba usome, hali ya hewa imebadilika na muda unaenda. Isaya 9:6, tumepewa mtoto wa kiume, uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, hatakuwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Kwa nini? Mabegani mwake kuna ufunguo. Anasema na nyumba ya Daudi, ufunguo utakuwa mabegani mwake. Lazima utembee na ufunguo kwako. Ifikie mahali ambapo utembee, ukiingia Kariakoo unaingia na ufunguo kwako. Ukienda kijijini ulikozaliwa unaingia na ufunguo wako. Charles, mtu asikulegezee mwendo. Kama unakuja kwenye ibada, unakuja na ufunguo wa ibada. Kuna mtu anaweza kuingia kwenye ibada lakini ufunguo wa ibada kauacha. Akiingia kwenye ibada anaanza kulala, unadhani anakuombea, kumbe maskini ya Mungu hakuombea. Anawaza kiporo cha pilau cha jana. Kila kitu kina ufunguo, na ni lazima uwe na ufunguo wa kwako. Shida, funguo za walio wengi zimekamatwa na watu. Funguo za watu wengi zimekamatwa na watu. Kwa hiyo funguo zinachezewa. Mchana wa leo ninaomba Mungu akupe neema hii. Hakikisha hakuna mtu anayekamata ufunguo wako. Kuna nirudishe kwa ulipoitoa. Amen, amen. Kuna message huwa zinaingia kutoka jeshi la polisi na kampuni ya TCRA Tanzania ikisema uwe makini, namba yako ya simu ni siri au ya kutolea fedha ni siri. Wangapi walishawahi kuona message kama hizo? Na ufunguo ni siri ya kwako. Tamani sana kuwa na funguo. Kwa nini unafanya vizuri kwenye ulimwengu wa roho lakini haubarikiwi? Kwa nini? Amen, amen. Amen, amen. Kwa nini haubarikiwi? Kwa nini haustawi? Kwa nini kila siku uko vile vile? Ulifunga maombi ya saa 6 hakuna majibu. Umeenda maombi ya masaa 12 umekosa majibu. Umeenda maombi ya masaa 24 bado Mungu kama hasikii. Umeingia maombi ya masaa 36 kama Mungu haoni. Umeingia maombi ya tatu kavu kama Mungu haoni. Umeungana na maombi ya Danieli sura ya 9, maombi ya siku 21 kama Mungu haoni. Mungu gani huyu tunayemwabudu? Yamkini funguo yako kuna mtu anaichezea. Na ndio maana ujumbe unasema funguo ya baraka yako anayo nani? Funguo ya baraka yako anayo nani? Muulize jirani yako, funguo ya baraka yako anayo nani? Ya Daudi iko mabegani mwa Bwana, ya kwako iko wapi? Sasa sikiliza, Mungu atakaponipa neema, nitakapokuja labda kufanya semina na nini, nitazungumza vitu vingi. Kuna vitu tunatakiwa kufundishana, kuna vitu tunahitaji kuelekezana, na hapa ni nyumbani. Amen, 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 amen. Kuna vitu vya kufundisha. Funguo zikichezewa, kila kitu kinaharibika. Na ndio maana kuna vitu ambavyo vingi sana jamani, kila unachokiona kina password yake, kila chochote unachokiona kina kanuni, na tusidanganyike, tunaishi kwa kanuni. Shuleni kuna somo la hesabu, walio wengi hawapendi somo la hesabu, lakini ukweli ni kwamba miongoni mwa masomo mazuri ni somo la hesabu. Mama, unaweza kusema hesabu usijui, lakini sio kweli. Mama mchungaji, wewe ni mtaalamu sana wa hesabu.
Hesabu, ila sema tu unakosea kwenye kanuni. Yaani ukipewa pesa na baba mchungaji asubuhi ya chai, unajua baba mchungaji anakula mandazi mangapi? Hiyo ni hesabu. Na Adriano anakula vitumbua vingapi? Unajua. Na wewe pia ili ushibe mtuimbie na wimbo wa Shilo, unajua ni chapati ngapi zinaondoka. Sasa hiyo ni hesabu hiyo. Na wanaongoza kila siku kwa somo la hesabu ni akina mama. Maana wa baba tunatoa hela, lakini mama ndiye anayejua kama ni mchele ni nusu na robo. Hao ndio wanaongoza hesabu ya mama. Piga makofi na vigelegele. Wangapi wa leo asubuhi wamepiga hesabu? Waliopiga hesabu leo asubuhi wakati tunakuja. Nani hajanunua vitafunio, mchele robo, unga robo? Ukienda kwa mama akipunguza kwenye nyanya unajua kabisa hapa kapunguza. Kwa sababu hesabu zimekukaa. Sema amen. Nikiwa darasa la 4 nilifundishwa hesabu ya magazi juto. Mpaka leo imenikaa magazi juto. Mabano, gawanya, jumlisha, zidisha na kutoa. Amen, amen. Amen, amen. Kila kitu kiko kwenye kanuni. Sasa nataka nizungumze miongoni mwa baraka hizi, kama ufunguo haunao wewe, ufunguo upo kwa mtu mwingine, kuna kanuni za kurejesha ufunguo. Sasa hizo kanuni za kurejesha ufunguo ambao umechukuliwa ili uweze kuwa kwenye himaya yako, kuna kanuni kama 25. Sasa 25 na adhimisha. Kuna 25. Kuna vitu kama 25. Funguo inapopotea, mambo yako yanapogoma, mtu wa kwanza kumwambia, mwambie baba yako wa kiroho. Andika hiyo. Andika hiyo. Sasa kuna vitu 25, sio nitamaliza vyote leo. Na mimi nataka niwe mwaminifu. Nikifikisha dakika 40, chazi unikonyeze nimalize. Nianze kuomba. Nikifika dakika 40 unikonyeze. Niliwahi kwenda sehemu kuhubiri. Wakaniambia, ise muda umeenda mtumishi, tunaomba nusu saa. Nikawaambia nitahubiri dakika 20. Nikaigonga Mwanzo sura ya kwanza, nilibadilisha ujumbe hapo. Nikaipiga Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa kwanza mpaka wa 4. Walinipa nusu saa, nikawapa dakika 20. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso. Nikamwambia leo na ibada kuondoa giza lililo kwenye uso wa mtu. Nikagonga 20 nikamaliza. Nikamwambia tusimame tuondoe giza kwa kila mtu. Nikaondoa giza kwenye kibanda cha mtu, nikaondoa giza kwenye ndoa yake, nikaondoa giza kwenye familia, nikaondoa giza kwenye utasa, nikaondoa giza kwenye PB, nikaondoa giza kwenye kasa, nikaondoa giza kwenye uchumi. Nikaona watu wanaruka kama wako chini sarakasi. Pepo huko, pepo huko, pepo. Wakajikuta wanakemea dakika 40, mimi nimemaliza 20. Ilitokea pale kwa mchezo. Sasa na mimi sitaki nikuharibie siku. Maana wanasema kudunda dunda kwa maharage ndani ya sufuria ndio kuiva kwenyewe. Na kuna kupuliza kwa aina tatu. Kuna kupuliza ili iwake, kuna kupuliza ili ipoe, kuna kupuliza ili izimike. Sasa mimi napuliza ili iwake, halafu mnazima wenyewe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Watu wa ulimwenguni sema amen.
Amen.
Ufunguo wa Daudi uko kwa baba yako. Sasa kuna vitu vya kuzungumza vingi sana, lakini muda wetu na nina mkutano wa Injili kule mbele. Ngoja nikwambie kitu hiki, tuongee pole pole. Katika zile 25 nikupe tu chache, punguza urefu. Wafalme wa Pili sura ya 4. Wafalme wa Pili mtakuta huko, Wafalme wa Pili sura ya 4 na mstari wa kwanza. Yule mke wa nabii aliyefiwa nabii Alifiwa na mume wake. Mume wake alikuwa nabii. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza. Bible inasema waliokuwa wanamdai mke wa marehemu wakaja kumuwiwa deni. Yule mama alichofanya baada ya watu wanaomdai madeni, yule mama alimwendea Elisha akamwambia, mtumishi wa Mungu, wanaonidai wamekuja, nami ninafanyaje? Baba wa kiroho ana majibu ya kukusaidia. Akasema, kapake vyombo kwa majirani, halafu jifungie wewe ndani na wanao. Maji mafuta alipoanza kutiririka, akamwambia, hebu lipa deni yote. Amen, amen. Halafu akasema, vilivyojaa uvitenge, vile vyombo vitupu viweke kwenye koki, viendelee kumiminiwa mafuta. Baba yako wa kiroho ndiye mwenye majibu yako. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 na mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa kwanza. Wana wa manabii walikuwa wanaenda kukata miti ya kujenga hekalu. Walipokuwa wanaenda kukata, walimwambia Elisha, Elisha, tunaomba uongozane pamoja nasi. Elisha akasema haina shida. Wakaenda pamoja nao. Katika hali ya kukata, shoka likadumbukia kwenye mto. Yule mtu akasema, ole wangu baba yangu, maana shoka hili lili azimu, lili azimu. Kwa kuwa walikuwa na baba wa kiroho ambaye ni Elisha, akachukua kijiti akakitupa, halafu shoka likaelea. Nataka kukwambia baba yako wa kiroho ana majibu kwenye hati ya maisha. Yaani kwa lugha nyingine anafungua, anaweza kufungua. Baba yako wa kiroho usimchukulie poa, hata kama hajaenda hewani kama chama tawala na yuko chini sana, lakini ana majibu. My God, my Lord. Nasikia hii imeshuka, niseme nisiseme? Samueli wa kwanza 17:33. Samueli wa kwanza 17:33. Yaani ninakupa majibu ya katika vile vitu 25. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 33. Hebu sikia, Daudi ameenda kupigana na Goliath. Halafu Goliath alipokuwa anapigana na wana wa Israeli, Daudi ameenda kuangalia vita. Angalia anavyorudi kwa Sauli. Daudi anarudi kwa Sauli. Sikiliza mazungumzo. Sikiliza mazungumzo. Ka Daudi baada ya kuangalia Goliath, kuangalia na ndugu zake, anapokuja kwa boss, angalia anachokiongea. So,
Samueli wa kwanza sura ya 17 na ule mstari wa 33. Biblia inasema, Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 33, Sauli akamwambia Daudi, Daudi akamwambia Sauli,
angalia mazungumzo haya kati ya mfanyakazi na bosi wake. Mfanyakazi na bosi wake. Bosi anamwambia Daudi, wewe ni kijana mdogo tu, lakini Goliath ni mtu wa vita toka ujana wake. Maana yake he has been qualified the place of the fighting. Yaani yeye amebobea kwenye eneo la mapigano. Yeye yuko pre-qualified. Lakini naye Daudi ambaye tumemsoma kule ana ufunguo wa Daudi itakuwa pekee na anatoka ukoo huo wa mzee Yese. Angalia Daudi anachomwambia sasa.
Alikuwa mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi. Mimi kutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia kumshika ndevu zake, Nikampiga nikamuua.
Naomba ukae, Mungu akubariki. Naomba niwaulize swali kanisa. Pastor, Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwaulize swali. Hawa simba na dubu waliokuwa wanakuja kwenye lile kundi walikuwa wanamfuata Daudi au hawa simba na dubu walikuwa wanafuata mifugo? Bwana Yesu apewe sifa. Naomba majibu. Hawa simba na dubu waliokuwa wanakuja walikuwa wanamtafuta Daudi au walikuwa wanafuata mifugo? Sasa angalia baba wa kiroho anavyochukua nafasi, mwenye funguo. Kuna mapepo mengi na mizimu mingi anazuia kabla haijaja kwako. Maana Daudi alikuwa anapambana na simba na dubu ili kondoo muwe salama. Sema kwa hiyo simba na dubu hawana tofauti na jini, makata, subiani, kibongo, chuma ulete, lakini baba wa kiroho anaweza kukusaidia, maana yeye amebeba funguo yako. Wangapi wananielewa ninachokiongea? Petro, my God, my Lord, imeshuka, naenda kumaliza, imeshuka. Marko 9. Oh, ngoja nifunge na dayari yangu, nasikia imeshuka. Marko sura ya 9 mstari wa 2, Bible inazungumza Yesu akawapeleka wanafunzi wake mlimani. Hakuna haja ya kusoma, muda wangu umenipungua. Alipowapeleka mlimani, mara ghafla likatokea wingu la utukufu. Akatokea katika lile wingu la utukufu Musa na Eliya. Musa na Eliya. Alipotokea Musa na Eliya, Biblia yangu inaniambia nguo zao walizozivaa zikawa nyeupe vile asivyoweza kufanya safi dobi duniani. Biblia yangu inaniambia Petro akasema, tujenge vibanda vingapi? Kimoja cha Musa, cha Eliya na cha kwako Yesu. Yeye akajisahau, sijui angelala wapi. Sema amen, sema amen.
Amen.
Lakini alipoongea maneno yale, Bible inazungumza katika utukufu ule, Petro by professional alikuwa ni fisherman, mvuvi. Halafu anasema tujenge vibanda vingapi? Muulize jirani yako, alikuwa na hela. Kwa nini hajawahi kumjengea nyumba Yesu? Maana kama wageni wamekuja hapo wanajengewa nyumba ngapi? Alikuwa na hela, alikuwa hana hela? Amen. Hela alikuwa nayo, hakuwa nayo? Pastor msaidie. Petro alikuwa anavua nini? Wageni wanakuja, nataka jenge nyumba ngapi? Washirika hawa wana hela.
Amina, amina, amina.
Mpeni maua yake katika jina la Yesu. Walipoondoka wale wageni wakarudi kwenye ukawaida. Petro alimjengea Yesu nyumba. Wewe mwinjilisti na mchungaji nayeimba,
Ndio baba.
ni wapi Yesu alijengewa nyumba na Petro?
Hapo hapo.
Maana nikasema nina vitu kama 25. Lakini hivi tu tujifukize kwa mchana wa leo. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Inataka kusema nini? Funguo ya kwako anaye baba yako wa kiroho, ndiye anayeanza kupambana. Usione unalala salama, unaamka salama, Mtu ambaye anapambana na simba na dubu ili wewe endelee kusurvive. Kwa hiyo tamani sana kuwa na funguo. Funguo ya kwako ya baraka nayo nani? Ngoja nisogee mbele sasa. Huyu huyu ambaye alisema tujenge vibanda vitatu, huyu huyu ambaye baada ya wageni kuondoka hakumjengea Yesu nyumba, halafu Yesu amempatia funguo. Na wewe Petro, nakupa ufunguo. Lolote litakalofungwa duniani limefungwa na mbinguni, na lolote litakalofunguliwa mbinguni limefunguliwa duniani. Isaya 65:16. Hata itakuwa mtu atakayejibarikia duniani amejibarikia kwa Mungu wa kweli, atakayeapa duniani ameapa Mungu. Tulisoma Mathayo 17 ile 19, 20 na 21 ikasema hivi hivi haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Umefunga, umeomba, hakuna majibu. Mwana baba yako kiroho anafungua kwake, unaweza kufungua kwenye kitasa. Ninasikia protini inashuka, niseme nisiseme? Naomba usimame. Hamjaniambia, lakini Roho Mtakatifu amenikumbusha kwamba mnanitegea, mmekula dakika 6 za maombi. Simama tu hapo. Nataka tumshambulie yule ambaye amechukua ufunguo kwako. Ndio maana nimezungumza kuna vitu kama 20.